Enyewe sijifeel poa, niko on my worst. Last time enyewe nilienda nikakaa chini nikaona nilithink vi stupid. As in niliacha emotions get the best of me. Unaona? Hadi nikafika kwa point yenye nikaona hata kama all those things was running on my mind, iko hapo nikuje niongeleshe hivyo ama nikuongeleshe hivyo, unaona? Saa kitu ya kwanza before hata niseme kitu yoyote ni I'm very sorry kwa ku disrespect, kuongelesha nikuongelesha, unaona?
Okay. Unajua Sandra, okay, kitu ya maana ni kunini? Ni kujua importance ya msee ama ni kujua kitu unaenda kusema kabla kufikiria kitu unaenda kusema kabla uiseme. Think. Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa umeweka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount, acha niweke msee anasumbua.
Weka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakuja kufuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles. Unafuliza.
Ai, na sio ni form.
Like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom.
Wow.
Don't worry, iko hapo.
Uh-huh. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Yes guys, manze. Nitasema nini? Nitasema nini? Nitasema ni mama. Eh? Sema hello guys. Salimia watu basi. Sema sasa. Okay, mambo? Uko aje? Hmm? Okay guys, manze, sijui nitasema nini lakini I'm so proud of you guys and so far so good mahali tumetoka hadi mahali tuko sasa. Sitaki kumaliza 1 minute, nataka kuongea mbio mbio. So guys, shukran sana kwa kila kitu mmekuwa mkinisupport, but today niko na something nataka mnisupport kiasi manze. Kuna vile yeah, history ya Abdalla mmenishika mkono, wengine wananiambia achana nayo, wengine wananiambia endelea, lakini it's about to go, it is about to go down. Eh? Sijui kama nimeongea vizuri lakini sawa. So guys, kuna kastaff hapa nilibahatika. Okay guys, nimekuwa nikilia kamera kila wakati nikilia, nataka mnisaidie, mnishike mkono nishike kamera, na nikasema nita create hata group. Sijai create juu ya hapa kule kwa sababu sitakangi kumix vitu mingi. But anyway, fan of mine, one true fan of mine came through. Asante sana. Akaniletea an option. Akanisupport with 50,000 Kenyan shilling. But in a different way. Hakunisupport direct, akanipea shika. Alikuwa na kamera mbili, then akaamua kuniuzia moja. Hii kamera yenye aliniuzia is a bit expensive. Inatokanga around 300. Yeah. Ndio hii hapa. Inajitaje? X405.
XF.
XF, yeah, XF 405 Canon. Manzi, this is my huyu yani ni kama mtoto yani kwangu. Ni mali safi kwangu. So alini support na hiyo chwani kwa juu, ikabaki tu chwani. Guys, nilikuwa na budget ya so kwa sababu nilikuwa nimeplan kuchukua 90D. So after imebaki hivyo ikakuwa tricky. So nilimpigia hiyo so plus hiyo one chwani ikabaki, plus hiyo chwani iko, so ilibaki so I guess. Ilibaki one chwani kwa sababu Alinitolea so, alinitolea chwani, nikatoa so, kabaki wanchwani. So guys, mimi niko sure kuna true fans of mine mko hapo nje. Mnaweza ni support tu na hapo kwa wanchwani. Hata kama ni nusu, hata kama ni ngapi, nita appreciate sana. Just support me please. M-Pesa namba yangu ni ile ile tu 0710263943. Nitaweka till number, tuongee na timu yangu tuone kama tutaweka till number, but you guys, I'll appreciate a lot. Majina italeta Joshua Kimanzi and tutaweka hapo kila kitu and I'll appreciate a lot. Thank you. I've taken 3 minutes of yours bila kabla tujaanza. Ni mali safi jamani. Sijui nitaongea, sijui tutapiga tu mapicha nikiongea. Tuiweke hapo ndo muone. Hii niko sure hii sasa tuta capture and I promise to help anyone. Kama ni kijana uko hapa Nairobi, hapa Kenya, mahali popote unataka support, come tupige kazi. Tupige kazi. Kazi ichape. Hakuna kusema hakuna kazi. Let's do job. Thank you. Keep the support on. Let's meet on the next video. One Kenya, one love. Yes, hello guys. This is True K TV kama kawaida. Na tushukuru kila siku, kila mara tunasemanga asante kabla na pia tukimalizia. Yeah. Guys, as you all know, nilikuwa nimedecide okay. Sometimes unajua mi huambia kila siku I'm also a human being, na wakati unapata una try kufanya kila kitu unajitolea roho yako yote kufanya kitu na unapata mtu appreciate, una feeling kuachana nayo, cause saa ingine unapata nang'ang'ana juu chini saidie hawa wasee akina Abdalla akina nani na kivyao story yao, but they are using it against me. Oh, sijui mimi nataka nini tena. At the same part ama at the same point unapata pia nyinyi mnanishambulia. Aya, kuongezea zaidi Sandra mwenyewe pia ananilaumu. So kwa tumefika to a point mpaka anasema basi acha nipige tu content zingine since na try my best na hakuna mtu ananiget. But anyway, ndani ya studio leo niko na Sandra, amekaa hapa ameniambia nataka tuongee. I don't know what anataka kuniambia na ningetamani sana pia kusikia since mimi sinanga maneno na mtu, maybe maneno yenyewe yanikujia. Sandra, mambo? Tunaweza karibia hapa kidogo tu tafadhali. Asante. Uko aje?
Niko poa.
Maisha inakupeleka aje?
Si rahisi vile unafikiria. Si rahisi.
Si rahisi, hata mimi sifikiri ni rahisi kwa sababu pia mimi inanikula kichwa leo na nafanya hivi, kesho ni vile. Like hakuna mwenye ana appreciate kidogo kenye nafanya, especially nyinyi. Sandra, niambie unajifeel aje saa hizi tangu utoke hapa ume react venye I don't know, sijui shida iko wapi, sijui ni wewe, sijui ni mtu mwingine, sijui yani hata saa hii sijui na deal na nani.
Enyewe sijifeel poa, niko on my worst. Last time enyewe nilienda nikakaa chini nikaona nilithink vi stupid. As in niliacha emotions get the best of me. Unaona? Hadi nikafika kwa point yenye nikaona hata kama all those things was running on my mind iko hapo nikuje niongeleshe hivyo ama nikuongeleshe hivyo, unaona? Saa kitu ya kwanza before hata niseme kitu yoyote ni I'm very sorry kwa ku disrespect, kuongelesha nikuongelesha, unaona?
Okay. Unajua Sandra, okay, kitu ya maana ni kunini? Ni kujua importance ya msee ama ni kujua kitu unaenda kusema kabla, kufikiria kitu unaenda kusema kabla uiseme. Think before you speak ama you say anything. Unaona? Juu kila mtu ako na hasira, kila mtu ako na emotions, kila mtu ako na kitu yenye anapitia. Unaona? Ningekuwa tu mimi nikiamua tu nikiamka nipate nimesumbuliwa na hii ama nimesumbuliwa na ile, naletea shida client wangu, sidhani kama wangewahi kuja hapa kwangu, si ndio?
But nikijua hizo vitu zote ni zangu, nafaa kuhandle kivyangu. Nikienda kukutana na mtu mwingine, najua namuongelesha juu ya hivi na hivi na hivi kenye kimefanya tukutane. Otherwise mimi sina shida na wewe, niko poa. Na siwezi, mi siekangi kitu yote kwa moyo. Sawa. So niambie nini exactly inakusumbua?
Ningetaka tu kuapologize pia kwa fans wako. 'Cause enyewe nilioffend, niliona nilipitia comments jana, nikaona wengi wenyu mna complain ati huyu si Sandra, as in I'm disrespect Director Jay amenitoa mbali. I'm very sorry kwa mtu nilioffend hapo nje. Yani find a place in your heart kuniforgive. Yani tu jiweke kwa shoe yangu kaa angekuwa yani najua ni sijui niseme aje. Lakini ni forgiveni.
Okay. Sidhani kama kuna mtu ako na power ya kusamehe mtu. Mtu mwenyewe anakuanga na power ya kusamehe mtu ni Mungu. Japokuwa watu wanaitwanga kwa roho tu ile. Mtu labda alikuwa amekuaminia sana, alikuwa amesema yenyewe wewe ni role model wake, tena anaona umemwangusha, hiyo labda ndo anaweza ona.
Hakuna mtu perfect kwa hii dunia, everybody makes mistake. Hakuna venye mtu atakuwa tu angel from the start to the end. Unaona? Lazima tu kuna zile small small mistakes mtu hufanya. Unless kama kuna mtu perfect na sijaijua. 'Cause kila mtu ako na hasira, kila mtu maybe najiblame yes, lakini kila mtu ako tu na good side yake na bad side yake, unaona? Hakuna venye kila siku nitakuwa tu angel, as in pia mimi ni human being, niko na emotions, naweza get angry, but I'm really sorry the way I reacted last time. Very sorry. Huko hapo nje unanisikiliza tu, ni feel tu I'm very very sorry. Niliwa disappoint and I'm very sorry.
Hiyo mi according to mimi, mi nimekuelewa. Anyway, maybe unaweza niguzia hizi vitu zenye unasema ati ulikuwa zinakupeleka, labda saizi at least uko poa, maybe umekaa chini ukacool, ukafikiria, ukajifikiria sasa, ukajieka, ukakuwa wewe sasa, si ule Sandra tutasema ati hey, maybe hizi ni madawa zenye alipewa pale hosi ama nini. So ni nini unaona? Ni nini kenye kinakusumbua sana akili?
Vitu mingi.
Kama gani?
Kitu ya kwanza, hebu imagine nimetoka hosi, sijapona vizuri. Nafika naangalia business yangu juu ni long time since nifike kwa hiyo business. Napata kuna stock zimepotea. Ndio business rent ndio nimeachiwa mimi nilipe. Unaona? Na nimetoka hivi hosi rent nimeambiwa mimi ndio nilipe na Abdalla. Ndio vitu zimepotea kwa boutique, hata kujua ni nani ndo amechukua, lakini ndio anasema mimi ndio nilipe zote tangu zianze kupotea. Ndio hiyo story na madisi wanashinda wakinipeleka huku na huku huku na huku wakinitaita ma place mingi, yani kichwa yangu tu imechoka.
Okay. Ukiongelea DCI mi hata sielewi cause mi by the way mmenieka blind. Like nimekuwa tu like nang'ang'ana juu chini niingie nijue hiyo story. Kila mtu ananipigia stopper. Nini? Sijui ni nini, sijui kwenye ulikuwa, sijui mlikuwa sherehe mahali mkajibamba mpaka.
Sherehe gani kujibamba je? Nijibambe nijipate kwa hospitali, Director Jay.
Sasa unajua saa ingine yes, inaweza kuwa ni sherehe itoke mpaka ipatikane. Juu mimi the last time mimi najua ilipatikana ulionekana ilikuwa na earphones ukitoka kwa hoteli yenye nini?
Usisema
I'm sorry kwa hiyo, but sijamaanisha ati hiyo sherehe as in ati ulienda kujibamba mpaka ukajipata. Nimemaanisha tu sielewi exactly ni nini ilikuhappenia. Unaona? Nikienda kuuliza hapa, napigwa block. Nikikuuliza nitakwambia siku ikifika. Nitafanya nini kimimi? Ukikuja kwangu uko stressed. Oh, sijui hii, sijui ile. Tutasaidiana aje?
Last time nilikuja hapa nikasema nimeenda na mapolisi kuangalia duka. Ukaniambia aje? Singekuja nikiblame Abdalla, ningeacha wafanye kazi yao. Niliinterfere. Sasa this time the same case. Sitaki kurepeat the same mistake. DCI niliambiwa wanafanya kazi yao, but ningependa sana niseme tu ilinihapenia hapo nje. Hadi nyi wote mngenifeel, hadi mngeanza kusema I'm sorry. Juu kitu ilinihapenia si easy.
Si kitu rahisi. Hata kupata courage ya kukuja hapa kukaa, yani ni God tu.
Okay, I'm sorry.
Siwezi sema juu itakuwa na interfere na kazi ya DCI. But ningependa sana watu wajue. Ningependa juu hata mkisikia kitu imenihappenia hapo nje, it was too bad. Too bad. Hadi mimi nashangaa DCI watamaliza lini uchunguzi, wakuje waseme tu nini, yani wanipe tu waseme nini ilinihappenia. Because it was my worst. Na bado na ringi in my mind. As in hata the time yenye nataka peace bado sipati hiyo peace. Unaona?
Nakuelewa.
Sijakataa nilifanya mistake nikikuja maybe kudisrespect. Lakini mtu angeweza step in my shoes I feel vile mimi na feel.
Okay, Sandra, acha nianze kwa kusema pia mimi I'm sorry. Unaona, sijui kitu yenye ulipitia. Sijui how bad it was and vile tu ilikuwa, we thank God uko hapa. Unaona? Hata kama ni nini imehappen ni nini. Unajua kitu ya maana kwa hii life ni healthy. Si ndio? Saizi uko mzima, unatembea, uko sawa. Wacha tushukuru hapo. Ni tu ile design tu like nakuanga na hiyo kitu sija. Hata ningetaka basi hata uniambie zima kamera, uniambie 2 3 4 ndo nieleze kuelewa yenyewe hata nikiendelea kufanya.
Hiyo time unge think straight vitu zote kama zilikuwa zina ring kwa akili yangu, unge think straight. Hakuna mtu alinifeel. Yes, nili make mistake, lakini mbona wanijudge? Mbona mnijudge hivyo na the one mistake yenye nimemake? Mbona mshinda hapo mkisema sana disrespectful?
Okay. Unajua
Watu washinde tu, yani nili make mistake ni mbona?
ndio nakwambia Sandra, unajua kama mimi nimekuzoea hivi, alafu nimeona another whatever in you, nitasema enyewe si wewe.
Na si yani jaribu hata kama mmeona bad side yangu ama the other me, mjaribu kuona yenyewe Sandra kuna lakini leo amechange hivi na reason inaweza kuwa nini? Juu obvious pia uko na vile unafanyanga ukikuanga angry, kuna venye wewe hufanya. Hauwezi behave the same una behave sasa hivi, unaona? Kuna time tu vitu zinaweza kusumbua akili hadi unasikia tu kichwa chako una feel ku explode.
Sasa mimi ndo nilikuwa nakuuliza hizo vitu ni kama gani na gani na gani. Sijakataa uliniambia kuhusu vitu zenye zimepotea kwa shop. Eh? Nini ingine? Okay, ni sawa hizo vitu zote sijui hata mimi nikuulize nini, lakini at the end of the day ku react sana mbele. Unajua mimi husema at least time yenye unajua kamera imewashwa na you have your people there. Unajua hii kazi unafanya tuko more than 30,000 people. Unaona? Wanakuangalia hapo nje. So hao watu wakiamua hata tu ni hiyo kazi yako yenye hiyo ya nini, waamue tu kukupromote kila mtu. Hivi tu utaenda mbele. Unaona? Mimi hata nilikuwa na expect at least unaanza kuniambia kuhusu shop ya.
That's when nimesema I'm very sorry for last time. It won't repeat itself again. Haiwezi jirepeat.
Ni sawa. Na mimi nimekubali pia. Haya. Mambo na shop mmeamua aje?
Shop, si nilikwambia kuna vitu zilipotea. Nimejaribu kukalisha Abdalla chini tuongee, tuone nini inafanya hizi vitu zipotee. As in, tutafute njia yenye tunaweza prevent hizi vitu zisipotee juu after all si ni sisi wote tuko na shares hapo ndani. But amekataa. Kitu ameniambia nilipie hizo vitu zimepotea ndio adecide anipe tutagawana aje hizo vitu.
Na nikuulize kama saa hizi, I guess iko na mwezi no post tangu hii
Rent ndio inasumbua akili. Nitatoa wapi rent? Imetoka hosi juzi. Rent ya duka. Sijakataa naweza struggle nilipe, lakini hizo ndio vitu zinasumbua akili. Hiyo rent ati ni 10K. Yenye naweza sema tu naweza kopa na nipate.
Sandra, kesi inakuwa ngumu kila wakati. Na that's why saa ingine hata mimi mwenyewe nafika to a point nasikia kuiachana nayo. Juu I'm also trying my part. What do you think?
Una try.
Saizi,
Una try, that's why nilisikia ukisema tumefika point kwa chini hii kesi. Lakini mbona?
Pia mimi na try my best. Pia mimi si ati nakuja hapa nini. Mimi nakuja hadi mimi nachoka kuja hapa for real. Nataka tu at least justice, nipate shop yangu ama shares zangu mimi niondokee. Niende place naenda ama ni make business ingine.
Unajua the more hiyo shop imefungwa saa hii, the more bado mna lose my clients.
Sana.
Unaona? Na siwezi taka nione mki.
Vile hiyo shop vile tulikuwa tumefungua shop na sikuwa ndani, uliona hata wewe mwenyewe, hata nikuonyesha book of records. Tulikuwa tunapata loss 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 na shop imefunguliwa na Abdalla ako ndani na alikuwa anauza. Lakini shop ina nini loss. Vitu ndio hiyo pesa inauzwa iandikwe hapo yote. Hadi kuna times uliona stock ilikuwa missing na Abdalla alikuwa kwa hiyo shop.
Yeah.
Sasa ningeendelea kufungua hiyo shop, mi haikuwa inani benefit at that time. Sijakataa nilifunga hiyo shop hadi mnaweza fika point mseme nilipe hiyo rent mwenyewe. Lakini wewe ungefanya aje? Umesacrifice time yako kwa business. Pesa kwa business. Yaani umesacrifice kila kitu. Inafika point haikubenefit. Inafika point na benefit mtu mmoja. Na mtu mmoja mwenye na benefit haoni pia siku moja yani sijui ni explain aje.
Okay. Sandra, saa hii kitu yenye naona ya maana sana kufanya you come up na final decision yako. Simu iko Abdalla. Unaona? Kama kuna kitu imepotea pale,
Nimejaribu kumwambia tumeke hadi nikampigia simu nikamwambia basi nilimake mistake pia mimi kukuaccuse na sina evidence. Si tukae chini tuone nini ilifanya hizi vitu zikapotea ama who's behind this. Alikataa, tueniambia ni utalipia, utalipia. Mbona katai tukae chini wote pamoja tuone mbona zinapotea. Hata mwenyewe aliconfirm akona haziko. Yaani niko sure pia anajua tu haziko.
sasa nikuulize, okay, unajua the other day hapo ndo nilikuwa nakwambia, ndo kama unaweza kumbuka nikwambia hiyo.
Nilimake mistake.
Ndio nakwambia, kama unakumbuka nikwambia you are being stupid, nilimaanisha hauwezi suspect mtu na ukuje kumuuliza ziko wapi hizo vitu. Huwezi niambie mimi nimeiba kitu yako alafu nikuje kukwambia.
Nilikwambia hiyo siku I wasn't thinking straight.
Yeah. So unaona? So kwa akili yako bado unafikiria Abdalla anajua mahali hizi vitu ziko, si ndio?
Sahii ni macha juu sina evidence, unaona. Siwezi muaccuse kitu yenye hata sikuona kama ni yeye. That's why nilimwambia tukae chini to discuss, tuone who's behind this ama tuchunguze who's behind this sisi wawili kama business partners. Juu the more tunakaa hivi the more sisi tutapata loss, si mi peke yangu, pia yeye. Na kitu yenye siwezi taka, hii ni business.
Ukikuja hapo ulikuwa umepigia Abdalla mwenyewe.
Tulikuwa tumeongea the other day. Nikamshow tu tukae tu chini basi sisi wenyewe tuone nani ako behind this, nani anaweza kuwa alichukua na the way tutafanya to prevent hiyo the same thing ku happen. Kitu amestick ni mi sina shida hata duka ikishinda imefungwa. Mimi bora wewe ndio utalipa rent hizo miezi zenye zimekuwa zimefungwa. Mimi bora nitalipa hizo vitu zote zilikuwa zimekuwa zikipotea. Hadi ikafika point nikamwambia basi nipe shares zangu, vitu zimepotea nitakugawia kutoka kwa shares zangu. Unaona? Yaani ilifika kwa point hadi nikatoa hiyo hard decision. Anipe tu shares zangu, then kwa shares zangu nitoe ya kulipa hizo zimepotea. Yaani nijitolee tu.
Sandra, mbona usitafute lawyer?
Hiyo naongelea lawyer sahi. Lawyer nafaa nilipe rent. Pesa rent ndio sijapata. Lawyer ndio nafaa nilipe stock zimepotea. Pesa ya lawyer nitatoa wapi? Kutafuta lawyer si shida. Pesa ya lawyer nitatoa wapi?
Why?
Na lawyer hata si ati ni shilingi 2, lawyer ni pesa mingi sana. Ndio rent ya sijui ni 2 months 1 month ngapi inaningoja. Na si pesa kidogo rent.
Sandra, unajua mi hukufeel by the way, mi hukufeel ka sister yangu.
I wish tu kila mtu angekuwa ananifeel the same way tunapitia.
So what do you think ni ya maana kufanya?
Hadi sasa sijui.
Acha kulia. Kulia haitasaidia kwa kitu yoyote hapa.
Sijui.
Guys, umesikia situation yenye iko saizi. Juu kila mtu ako hapo busy akitaka kujua kama Tracy na Suzy ni watu wawili. But
Mi ningependa hata hii story tu na Tracy na Suzy iweke tu kando kwanza. Juu mimi kuna venye the more hii story ya Tracy na Suzy nachunguza, the more mimi naona nikilose everything. Yaani nitakuwa tu kwa utaweka kwanza kando tushughulikie kwanza story na business. Yaani kama iko possible.
Guys, how do you think? Juu wenyewe pia inakuwa changamoto pia kupata hao Tracy kina nani kukuja hapa. Haya, at the same time tena ndio hao kina shop inapotea, nini zina happen. Unajua saa ingine pia Abdalla mwenyewe kichwa inamia wakati anajua anaitwa huku kwa Suzy, anaitwa huku kwa Sandra, ha? Anaweza sema sikuji, anaweza kasirika juu pia yeye simpatii chakula, simpatii anything. So guys, saa ingine ni changamoto. Sijui nianzie wapi ama nimalizie wapi. But nataka kusaidia my younger sister hapa. At least apate haki yake, at least kila kitu imwendee vizuri vile inafaa. Anyway guys, as for now mi sina kitu ya kusema. Like sijui ni kuchanganyikiwa ama ni nini, lakini sijui. Alright. Sandra, sasa kitu ya maana ama ombi kubwa unaomba saizi, mimi ama mimi na watu wangu ama kutoka kwa Abdalla ama nini unataka ndo hizi vitu zikupungukie kwa kichwa, pia si tukusaidie kivyetu?
Hivi tunataka ni mingi. But at least tu nyote mkiweza tu ni feel tu mimi napitia. Imagine mtoka hosi sijapona vizuri, the same thing inanihappenia, kichwa ina explode. Enyewe nili make mistake ni si ya kunijudgia. Na one mistake. At least hata kama hiyo mistake ningefanya na mchukue kama, yani mjiulize mbona nilifanya hivi, ingekuwa the best thing, unaona. Juu leo inaweza kuwa mimi, kesho inaweza kuwa ni wewe. Inaweza kuwa kesho ni wewe na mimi ndio nafaa nikusaidie, unaona. Huwezi jua. Hii dunia ina turningi round. Ina turningi round. Na sasa mimi siwezi blame mtu, na si time ya kublamiana. Blamiana si the right thing. Na understand that's why nimekuja hapa kuambia I'm sorry. Siwezi kuja nianze kusema hapa ati mbona mnanijudge nikikasirika. Nilikuwa mistake. Na ni right yangu ku apologize.
True. Na umeapologize pia mimi nimekufeel, nimefeel yenyewe apology yako iko. Unaona? So guys, tafadhali find it in your heart. Somewhere tu mahali msameheni and acha tungoje huu ndugu, huu mkuu ndugu yangu akuje ndo tuone vile kutaenda. Sikuwa ni muhimu, sijampigia simu leo. Niko na clients wengine. Guys, unajua kuna mtu hapo nje anaonanga ni kama ati sina content ndio maana nashinda nikifuatilia hii story. Na try ku whatever we are dealing with is a reality shit. As in ni maisha ya mtu.
Si jokes. Ni kama take for jokes, watu huku nje wanaumia.
Yeah. Na wakati unashughulikia mtu, huwezi mwachilia uende ingine, uende ingine. Sijakataa.
Watu ni wengi hapa nje. Sasa nikitoa simu yangu hivi nikuoneshe, niwaoneshe tu like wale wasee nipigia simu kila siku. Director Jay, bibi yangu ni kama ananicheza. Niko hapa hivi na kutumia fare na jeshi yako mkuje mnisanitize. Sijakataa. But the more nitaingia kwa hizo mavitu mingi ndo niko sure nikienda pale nipate anamcheza, wataanza oh, tutafute mwenye anamcheza, tufanye nini na nini na nini na nini, tuachane na huyo tupate mwingine, itashindwa kwa handle. That's why na try kufocus na moja nimalize, niingie ingine nimalize, then pia unapata unanishambulia. Sijakataa, nitawapatia hizo content mnataka. But niko sure tu 100% ninyi wenyewe mtaniambia, afadhali Director Jay, tafadhali shughulikia hii moja kwanza tumalize, tuende kwa hii ingine. Juu najua pia nyinyi ni watu mko na utu na mnajua reality maisha venye iko. Sandra, sina kitu ingine ya kusema. Sawa? But I'm 100% sure I'll try my best. Sawa? Nitaita Abdalla hapa, nitakuita. Leo si huko. Wacha nikimaliza kuna client niko na wao. Unaona? Na nilikuwa nimewapea saa 5. Sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 6 hata. Unaona? Saa 5.
Lakini unajua mtu akiwa na shida at least wanajaribu kumfeel, si kumake fun. Unajua tunaona kwa tunasema tu ni scripted, mtu hawezi script kukaa hii. Napitia a lot of shit hapa nje. Na dunia huturn around. Chunga wewe mwenye unacheka hapo kwa comments isikuje kupata kesho. You never know. Usijudge mtu kama hujui bado life yako inafika wapi.
True.
Usiwahi. Cause wewe unaweza kuja kukutana kesho, hata si kesho sahi. Na ukweli unataka pia usaidizi. Na watu waone ulikuwa unachukua kingine kama jokes.
Tumekupata. Nimekupata Sandra, na I promise and I promised I'll fight until upate justice yako, upate mali yako, mrudiane kama ni kurudiana, muachane kama ni kuachana. Misi.
Lakini kitu mimi ningependa kusema ni kuna wenye wanakuja kunipigia simu wakinipea advice, kuna wenye wanani text. Kuna wenye wanani text kunipea advice, kuniambia here you are wrong. Unaona? Wananiambia Sandra fanya hivi, nashukuru na appreciate. Hata kama simu yangu sometimes iko off, but unani text naona. Jueni tuna appreciate because that's not a small thing. Kusacrifice time yako kuja kuniongelesha ama kunipigia simu ama kunichatisha WhatsApp, si kitu easy. That's why nasema niliwakosea hapo, mnisamee. Thanks for the advice, thanks for everything. Na hope to everything that go back to normal because sahi I'm fucked up. I'm messed up. Sijui hata niseme nini. Simu yangu ilipasuka by the way. Sasa sometimes kasi unapiga simu sishiki, una text sometimes Instagram na blue, simu yangu huhang. Itabidi mmeunderstand, but soon hizi vitu zote zikishaisha, I promise nitabuy another phone. Na nyinyi wote mtakuwa kama family. Either umenijudge ama hujanijudge, mimi na understand, but nyinyi wote siku moja hapo nje naweza kuja hapo, maybe huwezi jua, maybe mimi naweza kusaidia kesho, unaona? Maybe mimi naweza kusaidia hapo kesho. Kuna watu wameniulizanga story na business, wanagombana kwa wana, yani wana, hadi inafika point wananitusi kwa DM yangu. Na great tick sitaki kuambia ati business huanzwa aje, ati anaweza anzishaje business. Nitakuwa na explain hiyo very later. Yani now understand, yani there's time for everything. Nita explain hiyo yote later, yani hii story yote ikishaisha. Hadi naweza, yani mkutu, yani mtulie tu. Yani hope tu mmeniget.
Kuna jamaa anaitwa Kolo, kuna mahali naweza sema nilimsaidia kidogo, akajua vitu mingi. Unaona? Next show siko na channel.
Niko na channel.
Next show tutaingia kwa hiyo channel yako. Sawa? And guys, tafadhali Sandra Show, inaitwa Sandra Show, ndio? Mwende pale kwa Sandra Show at least mget kumpatia mawaidha. Si hata usisubscribe. Ukifika tu pale mpe tu mawaidha. Msaidie tu.
Wale wenye wanataka wajue how to start a business ama nini inaweza fanya grow.
Exactly, yeah.
I'll be Nitakuwa hapo hivyo, nita drop something.
And I've seen her job, by the way, I've seen her work. Mimi personally ni shahidi, nimeona two of her clients wamenitembelea na wakanionyesha, hadi akanionyesha manini, ma pictures, ma videos za style, eh? Ni stylist ama inaitangwa style?
Stylist.
Stylist. Pole. Mi si unajua kwenye nimetoka. She's a stylist. Ni mtu ako fiti kwa kuvalisha, kwa kufanya kitu kila mtu, so let's support her manzi, atoke kwa hii shit. Kwa sababu vile tu amesema, you never know what is going to happen next, kwa sababu life huwezi predict kesho kutakuwa aje.
Life ni unpredictable.
Life is unpredictable.
Ukipata hii chance, tumia hii chance vizuri. Kama unataka umake something right now, kuanzisha business right now, this the time.
Yeah.
Juu ukikaa kusema tutaanzisha kesho, kesho unaweza kuwa huyuko. Unaweza kuwa umepass.
True.
Imagine ukifika hujaacha kitu yoyote, legacy. Watu waseme ati ali work hard ndo aka install this. Ati hii ndio ilikuwa sweat yake. Imagine ukufe na hakuna story kama hiyo watu wanasema. So kama unataka kuanza kitu saa hii, si lazima tuanze na pesa mingi. Bora ujue tu kujiplan. Hata hiyo 100 bob unaweza kuanzishia business.
True. True, very true. Yeah. Sandra, kuna kitu kingine labda unasikia unaweza sema?
Yani hata saa hii, yani nataka tu peace of mind for now.
Peace of mind. Yeah, like na nimekwambia leo nitajaribu niite Abdalla, hiyo tu ombi lako wenye umeomba. Unaona? Tuongee vizuri, tukae chini tuongee vizuri. Kama haita work, mkiwa tu wawili, mdiscuss muone mnaweza elewana, ni sawa. Kama haita work, Kama haita work, I'm sure hadi by the way guys, pia mi niko na the same problem ako nayo. Guys, unajua pale DM yangu najua mmejaa. Lakini kwa saa hii kuna watu more than 500 by the way nimewa grey tick. Si kupenda kwangu. Mimi niko na mtoto mdogo na nyinyi wote mnajua. So wakati alishika simu akachezea chezea ikaanza ku hang hang, ikabidi ni flash, ikatoka kila kitu. So like sikuwa nime back up. So sasa sina namba ya msee yeyote. Msikae hivi mkisema ati Director Jay na mtext ani reply. Yes, mwenyewe umetext kuanzia jana, hata nimekuchat. I guess juzi, jana na leo. So kama umekuwa hapo umenitext maana nimekugrey tick na wewe ni fan wangu mtrue, tafadhali usimind hiyo kugrey tickiwa. Text tena, retext to get kubonga, ni get kujua shida yako ni gani. Ndio pia to get kuelewana. Kuna watu wengi sana nimepoteza namba zao. Wengi. Na siwezi anza kusema ati mtu fulani fulani, wengine hawatakangi ni disclose, lakini kama unajua uko hapo umenitext sija kureply, retext. Utaget nini reply yako. Tafadhalini. Na tutaget kuongea zaidi, tafadhali. Au malawyers wote walikuwa wameni inbox wanataka kusaidia kesi ya Sandra, si ati sitaki mkuje msaidie. Retext, just retext tuone venye tutasaidia. Si uko ready anytime tu. Kuna malawyers walikuwa wamejitolea. Sijui kama kuna mmoja ashai ku inbox kukwambia. Kuna mmoja ashai kupigia simu. Lawyer wa around ama wachana wale wa huko mbali US, wachana nao au hapo karibu.
Maybe.
Yeah, other naweza muelewa ametoka OC. But kama una feel ushai text sija ku reply, retext and everything will be alright. Keep subscribing, keep the support on. One Kenya, one love. Ada.